Hello guys, make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado, lakini pia tufollow kwenye WhatsApp group letu, ni bure, link iko kwenye description. Vile vile unaweza ukauliza swali ama ukaacha maoni kwenye comment section. Kwenye video hii tunazungumzia vyakula 20 hatari zaidi kwa binadamu. Ukikutana na vyakula hivi viepuke mbali kabisa, usisubutu kabisa kuvitumia kwa sababu vinaweza vikakusababishia matatizo makubwa zaidi ya kiafya. Chakula cha kwanza, kuna samaki wanaita pufferfish ama fugu kwa Kiswahili. Hawa samaki wana kitu kinaitwa tetrodotoxin. Hii ni sumu ambayo inaweza ikakusababishia mwili wako kupoza na kufa kabisa. Jaribu kusechi pufferfish utaona ni kitu gani. Chakula cha pili ni nyama mbichi, nyama ambayo haijaiva, raw meat. Kwa sababu hizi nyama huwa zinakuwa na wadudu, mfano salmonella, lakini pia kuna E. coli, yule jamaa anayesababisha matatizo ya kuharisha, kuna listeria pia, kuna H. pylori, wote wanakuwepo kwenye nyama mbichi ambayo haijaiva, kwa sababu hawa bakteria makazi yao ni hawa wanyama. Kwa hivyo unapotumia hivi vyakula, kumbuka kabisa unajiweka kwenye riski ya kupata haya matatizo. Unaweza ukaharisha sana ukapata matatizo ya sumu, mrundikano wa sumu, lakini pia unaweza ukapata matatizo kama hivyo, vidonda vya tumbo na vinginevyo. Inategemea ni aina gani ya bakteria ambao umewabeba ama wamo kwenye hiyo nyama ambayo unayotumia. Kwa hiyo hakikisha nyama unayokula iwe imeiva. Chakula kingine ni mayai mabichi. Mayai mabichi yana hatari kubwa sana ya kuwa na hawa salmonella ambao ni bakteria hatari sana, ni vimelea hatari sana ambao wanaweza kusababisha hata kifo. Dalili za kuwa na bakteria ni pamoja na homa kali, kuharisha, lakini kutapika ndani ya muda mfupi. Vitu vyote hivi vinaweza vikakupotezea hata uhai isipo kama hautavidhibiti kwa wakati. Chakula kingine ni viazi mviringo ambavyo vimeanza kutengeneza rangi ya kijani. Unaweza kukuta vimeharibika ama vinakuwa kama vinaota na vinakuwa na ile rangi ya kijani kwa kiwango kikubwa. Ile rangi ya kijani ni kitu kinaitwa solanin ambayo ni sumu. Kama utakula hivi viazi ni rahisi sana kupata matatizo ya kichefuchefu na kutapika, lakini pia unaweza ukapata changamoto katika mfumo wa fahamu, yani mfumo wa nerves. Kwa hivyo chunga sana unapokutana na viazi hivi. Chakula kingine, kuna baadhi ya uyoga. Kama ni mpenzi wa uyoga basi tambua kabisa kwamba kuna uyoga ambao ukiula moja kwa moja ndani ya dakika kadhaa unaweza ukakusababishia hata kifo kabisa. Lakini pia uyoga unaweza ukasababisha matatizo ya ini na figo. Kwa hivyo kuwa makini sana na uyoga kama ni mpenzi wa uyoga. Kuna uyoga sumu ambao ni mwingi zaidi kuliko uyoga ambao unaweza ukaliwa, ule edible mushroom. Chakula kingine ni samaki wenye zebaki nyingi, wenye madini ya zebaki ama mercury kwa kiwango kikubwa. Hawa samaki mara nyingi wanapatikana baharini, mfano papa, kuna hawa wanaitwa swordfish, ni aina ya samaki ambao wana kiwango kikubwa sana cha mercury. Lakini pia tuna tuna. Unapotumia samaki hawa ujue kabisa ni samaki ambao wana mercury kwa kiwango kikubwa ama zebaki. Zebaki ikiingia mwilini na changamoto nyingi sana ikiwemo matatizo ya saratani. Kwa hivyo kuwa makini na aina ya samaki unaotumia, hasa samaki wa baharini. Kama haumjui na hujawahi mtumia, jitahidi sana usimtumie. Na kama unapenda samaki wa baharini, basi tumia wale samaki wenye maumbo madogo, sababu samaki wenye maumbo madogo wanatajwa kuwa na kiwango kidogo cha zebaki ukilinganisha na wale wenye maumbo makubwa, wanakuwa na dosi kubwa sana ya mercury ambayo imejirundika. Chakula kingine ni maji ya mihogo mibichi ama mihogo mibichi. Mihogo mibichi ina kitu kinaitwa cyanide. Cyanide ni sumu ambayo inaweza ikakuletea changamoto nyingi sana hasa kwenye mfumo wa fahamu. Kwa hivyo unashauriwa unapotumia miogo unatakiwa kuiloweka kwa muda mrefu ili ile sumu ijichuje kwenye maji, na yale maji unapaswa kuyamwaga na sio kuyatumia. Unapoyatumia yale maji inaweza ikakuletea challenge kubwa sana, kwa sababu cyanide ni miongoni mwa madini joto ambayo ni hatari sana yakiingia mwilini. Chakula kingine ni maji ya mihogo mibichi.
Yaani unachukua miogo unailoweka, alafu yale maji yake unakunywa. Yale maji ya miogo yanakuwa na kiwango kikubwa sana cha cyanide. Miogo by the way ni moja kati ya chakula chenye kiwango kikubwa cha cyanide. Cyanide sio chakula kizuri hata kidogo. Ndio maana unashauriwa unapoandaa muhogo hakikisha unauloweka, yale maji yake unayamwaga, then unatumia ule muhogo ambao umeuloweka. Kwa kuloweka muhogo kwa muda mrefu unapunguza kiwango cha sumu ndani ya muhogo. Kwa hivyo hutaki kunywa yale maji yake, ni hatari, kuna cyanide ndani yake. Chakula cha tisa ni karanga mbichi zilizooza. Kama karanga zimeanza kuoza, kuna uwezekano mkubwa sana ule uozo umesababishwa na vimelea na wamezalisha vitu vinavyoitwa aflatoxins. Ni sumu ambazo zinakuwa na muonekano fulani wa ukungu, unakuwa kama ukungu fulani. Ukishaona chakula kinaua ukungu, maana yake hiyo ni sumu aflatoxin, na ukiitumia kwa kiwango kikubwa, kwa dozi kubwa, inaweza ikakuletea challenge kubwa sana ya kiafya. Vyakula vingine ni chipsi ama vyakula vya kukaanga kwa ujumla. Chakula kingine ni matumizi makubwa ya chumvi. Chumvi ni muhimu mwilini, lakini unatakiwa kula kwa kiwango ambacho ni standard na kinachoshauriwa kiafya. Lakini pia chakula kingine ambacho ni hatari sana kwa afya ya binadamu ni vyakula vya kusindikwa, kwa sababu vingi vinakuwa na hizi kemikali za nitrate na nitrate, kemikali ambazo zinahusika moja kwa moja na kusababisha matatizo ya saratani, hasa saratani ya utumbo mpana. Lakini pia tuna vinywaji kama vile soda na vinywaji vyenye sukari nyingi kama juice. Hizi zinaweza kukuweka kwenye riski ya kupata matatizo ya kisukari, unene, magonjwa ya moyo na matatizo mengine mengi andamizi. Lakini pia tuna matumizi ya pombe kupita kawaida. Pombe inaathiri moyo, inaathiri ubongo, lakini pia inaathiri ini pamoja na kukuweka kwenye riski ya kupata matatizo ya saratani. Kwa hiyo pombe sio chakula kizuri hata kidogo. Kitu kingine ni asali mbichi isiyosafishwa. Kama asali imeandaliwa katika mazingira ambayo ni ya chini, ya kiwango cha chini sana, inaweza ikawa imechanganyikana na kitu kinaitwa grayanotoxins. Hii ni sumu ambayo huwa inapatikana kwenye asali na ukiitumia unaweza ukapata changamoto za kichefuchefu, kutapika na moyo kwenda mbio. Kama umewahi kutumia asali ukakutana hizi changamoto za kichefuchefu, labda kutapika, basi ujue kabisa asali uliyokula ilikuwa na kitu kinaitwa grayanotoxins. Kwa hivyo kuwa makini na asali unayotumia. Chakula kingine ni nyama iliyopikwa kwa moto mkali. Inazalisha kemikali zinaita HCA na PAH. Hizi ni kemikali ambazo zinazalishwa wakati nyama inapopikwa ama kuchomwa kupita kawaida. Kwa hivyo inasababisha kutengenezwa kwa hizi kemikali na zikiingia mwilini zimeonekana kuwa na uhusiano moja kwa moja na matatizo ya saratani. Kwa hivyo kuwa makini na matumizi ya nyama iliyopikwa kupita kawaida kwenye moto mkali. Lakini pia matumizi ya vinywaji vyenye kafeini nyingi, energy drink na kahawa kupita kiasi sio chakula rafiki kabisa kwa binadamu, kinakusababisha matatizo mengi sana ikiwemo matatizo ya moyo, shinikizo la damu na matatizo mengine mengi. Lakini pia nafaka ambazo zimehifadhiwa vibaya, mfano mahindi, lakini tuna mchele. Hizi nafaka zinapohifadhiwa zinapaswa kutibiwa. Sasa zikihifadhiwa muda mrefu zinaruhusu wadudu kuingia, na wale wadudu wanaweza wakaanza kuzalisha hizi sumu za aflatoxins ambazo kama utatumia zinaweza zikakuathiri vibaya mno. So hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo sio salama kabisa kwa afya ya binadamu, na kama una tabia ya kutumia hivi vyakula katika mazingira ambayo tumeyaelezea, basi ujue kuanzia leo kwamba ni vyakula hatari na hupaswi kuvitumia katika kiwango kikubwa. Na kama utakutana navyo vyakula hivi katika mazingira haya tuliyozungumza, basi jiepushe navyo ili kujilinda wewe na afya yako kwa ujumla. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.